Alikiba safari hii amekuja na nyimbo fulani ambayo inahisi kama kuna kitu ambacho kinamuumiza sana. Kwa hiyo ninaye mdau hapa, kuna vitu labda pengine atazungumzia kuhusiana na nyimbo vile ambavyo ipo kwa upande wake ameiona vipi. Bwana bro, inakuwaje?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Ya mzima kabisa.
Nicho na naongea na nani hapa mzee wangu?
Unaongea na Shigete hapa, manager ya VIP Exact Barber Shop.
Tayari sana.
Ya, ambie.
Bwana, nyimbo ya Alikiba, Alikiba amekuja kwa ujio mpya, lakini ujio huu unaonekana kuwa tofauti, style ambayo amekuja nayo. Unaizungumziaje kwanza?
Nyimbo mzuri. Na Alikiba sio ngeni kumsikia masikioni kwa nyimbo kama hizi. Kama unakumbuka kuna ngoma moja alipiga mwaka juzi ile inaitwa nini ile mapenzi ile. Inaitwa nini sijui ile. Misiwezani. Nyimbo mzuri tu. So hii nyimbo iko sawa. Tena iko vizuri kuliko nyimbo zake zote, naweza nikasema toka miaka miwili iliyopita. Unajua nyimbo sio kelele, nyimbo sio kurupuka, nyimbo sio kudance dance. Mziki mzuri ni ule ambao unaishi muda mwingi kuna masikio ya watu. Sasa Alikiba sio msanii. Alikiba ni mwanamuziki. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi maintain game miaka 20 sasa hivi. Hajashuka, hajapanda juu, yupo pale pale. Wanakuja wanaondoka wengi wao maskendo manini manini, lakini bado anapiga game yake kama ilivyo, na kila siku anavyotoa vitu nadhani nyinyi mnaona waandishi habari. Kwa hiyo mimi naona iko vizuri, na ile nyimbo inazungumzia mambo mzuri fanya mapenzi. Unajua kuna mapenzi, kuna vitu vingi sana vinavyotokea japo kwamba jamii inashindwa kuelewa. Jamaa kaimba nyimbo fulani hivi ambayo imetugusa jamii nyingi, kwa sababu ukiangalia hata manzuri ya nyimbo yake, uandishi wake, jinsi vitu vilivyotulia mle ndani, na kachangana ile lugha kidogo ya kigeni ile ya Kifaransa. I say huyu jamaa ni level zingine kabisa, sio mtu wa kawaida. Yeah, tuache ushabiki. Mimi sina timu, lakini jamaa anaimba muziki, namfuatilia toka Cinderella. Yeah, yuko vizuri.
Moja kati ya kitu ambacho kimewastua wengi ni kwamba ujio wake japokuwa ilikuwa ni nyimbo ya mapenzi, lakini inaonekana kama kuna vitu ambavyo amevimba ambavyo watu wengine wanavipeleka moja kwa moja kama kuna jambo ambalo limemkuta kweli Alikiba kutokana na nyimbo yake hii. Kwa hivyo sikiza mashairi ya Alikiba na jinsi alivyoimba mule ndani, melodi zake, hisia ambayo ipo mule ndani, unaweza kuhisi kama hicho kitu ambacho anazungumzia watu wengi kweli kipo, pengine kwamba kuna maneno ambayo anazungumzwa sana na amezungumzwa sana mwaka jana, lakini pia hata mwaka huu hapo wengine ambao anayazungumza kwamba Alikiba na mzazi mwenzie Bi Amina kama ni vile wanagombana, wanarudiana, wanagombana, kwa hiyo kama mambo hayaeleweki eleweki. Unahisi labda hii ni nyimbo ambayo imededicate kule kwenye mahusiano yake ama vipi?
Hapana, siwezi kuichukulia moja kwa moja kuipeleka huko kwenye mtazamo wangu. Kwa sababu ukiangalia Alikiba kaimba ngoma, ile ngoma inawagusa watu wengi ukiachana yeye. Mimi sioni kama kuna tatizo kati ya yeye na Amina. Na kama kuna tatizo bidi tumeshafahamu muda mwingi sana. Japo kama kuna skendo zinazoendelea hapa na pale, lakini mimi naamini Alikiba hana mambo ya ajabu ajabu kama wasanii wengine ambao wanafanyaga. Huaga vitu vyake anajaribu kuweka kwenye kabati, sio kila kitu kuweka official. Na ndio maana nimekuambia tena, yule sio msanii, yule ni mwanamuziki. Yeah.
Wanasema kwamba ni msanii ambaye mara nyingi anatumia sauti yake vizuri sana, tofauti na watu ambao wanazungumza wasanii wengine. Hii unaionaje Alikiba? Kwa sababu unakuwa mara nyingi wanamfananisha Alikiba na msanii fulani na msanii fulani. Hii unahisi watu ambao wanafanya vitu hivyo wako sahihi kweli?
Alikiba huwezi kumfanisha na mwanamuziki wowote Afrika Mashariki. Kwa sababu ningesema Bongo tutakuwa nakosea. Afrika Mashariki nazungumzia TZ, Uganda, Kenya, so na nchi zingine ambazo tumepakana nazo. Jamaa anaimba muziki muda mwingi, anaimba muziki mzuri. Kuna wasanii wengi ambao tumeshawaona na walishatoka kipindi chake, so wakapotea. Sio Tanzania tu, hadi Kenya ukiangalia kuna wasanii kibao tu ambao alinao kipindi hicho, so bado amemwacha anafanya kazi na anachukua hivyo matuzo kibao, ni mwanamuziki mzuri. So unajua ukimzungumzia Alikiba na wasanii wengine ambao watu wengine wanawajaza jaza ndimu na upuuzi kwenye kichwa chako, ni vitu viwili tofauti. Sawa. Yaani sasa leo hii umchukue leo hii sasa umchukue, sitaki kuzungumzia hiki kitu lakini labda twende kidogo sababu tunazungumzia muziki. Ni sasa leo umchukue Harmonize, sawa, alafu uje kumfananisha labda na Diamond. Sawa. Unajua hapa kila mmoja anaimba muziki wake. Japo kwamba huyu kamzaa huyu. Sawa. Kumzaa sio tatizo. Si ndio? Kuzaa sio tatizo kwa sababu mtoto anavyokuwa baada ya muda fulani anahitaji kufanya maisha yake. Sasa mzee una mind nini? Una mind msaada hajakuletea? Una mind hajakuletea unga au mchele? Mwache kwanza apambane. By the way atakutafuta. Kama unakumbuka Diamond alitoka kwenye muziki hapa kugombana na Clouds, so Bob Junior alimchukua kama kumchukua akamweka sawa. Nadhani ndo alikuwepo kuna Alikiba katika information yao ya muziki. Ukifuatilia kiundani mimi ndo naelewa, najua wapi ulikotoka. Si ndio? Lakini mwisho wa siku katika vita vita za Bob Junior na Diamond, Diamond Akakaa akafikiria, akaona kwa nini iko hivi? Afu yule blaza ndo amenitengeneza mimi muziki wangu mzuri mpaka huko hapa. Nadhani Diamond alifanya kitu fulani sio aliweka sherehe kitu kama hicho. Kuna kulikuwa na yeye Masepetu nini, akampa tuzo fulani hivi yule jamaa nani alimpa nani Babu Junior. Ile ni heshima. Kwa hiyo japo kwamba mengi yalijitokeza kati ya Babu Junior na Diamond, lakini bado Babu Junior alikaa kimya, Diamond akakaa kimya kwa sababu alijua wanafanya nini. Kuacha mafansi pamoja na mitandao ifanye kazi. Wenyewe kama wenyewe wanajua nini wanafanya. Mwisho wa siku Diamond akakaa chini kajiuliza na watu wazima, kampa tuzo bro, mpaka sasa wanaenda sawa. Kwa hiyo sasa ukijirudisha huku kwangu, Alikiba ukimfananisha na Diamond, Alikiba ukimfananisha na Harmonize, Alikiba ukimfananisha na wasanii wote unamkosea. Sawa, ni legend. Legend ambaye anafanya safi mpaka sasa hivi. Kwa sababu kuna legend ambaye yupo tu, watu wanaenda kuchukua ushauri. Yeye ni legend ambaye watu wengi wanachukua ushauri kwake, by the way naye anafanya kazi kama yule aliyempa ushauri. Yeah. Kwa hiyo huwezi kuniambia eti Alikiba anatumia nguvu gani kwenye mziki na wengine wanatumia nguvu gani kwenye mziki. Alikiba hatumii kiki, au sio? Hatumii sijui mitandao. So na nadhani Alikiba ameanza kutoka kabla mitandao bado hajafanya kazi vizuri. Na alikuwa ana trend vizuri na maisha yalikuwa yanaendelea. Na sasa hivi kwa sababu mitandao imetokeza ndio hivyo imekuja kuongeza chachu fulani hivi. Kwa hiyo Ali kama Ali ni mwanamuziki, sio msanii. Usanii unajua blaza, hata wewe mwandishi wa habari ni msanii. Kunioji hapa ni usanii tosha. Si ndio? Lakini kuna umwanamuziki. Unaelewa maana mwanamuziki? Yeah.
Mtu ambaye anaufahamu vizuri muziki.
Anaufahamu vizuri mzuri, ana melody mzuri, ana ala mzuri, ana key mzuri, hata maproducer wake hawahitaji kumpigia pigia kelele kwenye nyimbo zake kwa sababu mwenyewe tu sauti yake ni beat tosha. Kwa hiyo producer anakuwa hapati shida. Unajua maproducer wengi wanaofanya kazi na Alikiba hawapati shida. Yeah, hawapati shida kabisa kwa sababu Alikiba mwenyewe anajieleza au anaingia kibla mapema kabla wewe hujatengeza beat. Kwa hiyo unarahisisha tu. Kama hii ngoma umeona hii. Mbona hii ngoma imepikwa wapi? Imepikwa bondeni hapo. Au sio? Na unaona kabisa mandhari yake, beat, jinsi jamaa anavyokuja, alivyotulia, alivyoimba, jinsi alivyo maintain mle ndani, jinsi ile nyimbo ilivyopigwa mpaka alivyoimaliza. Ah, blaza, hizo level zingine. Mimi sina timu, lakini nazungumzia mziki mzuri. Alikiba anaimba mziki mzuri.
Hii watu wanamsifia sana Alikiba kuhusu kuimba nyimbo zake ambazo zinakuwa mara nyingi haweki maneno fulani ambayo watu wengi wanatafsiri kama matusi kama wasanii wengine.
Yeah, ajabu ajabu.
Unahisi Alikiba huwa ni kitu gani ambacho kinamfanya awe msanii wa staili hii hasa?
Unajua brother, nikwambie kitu. Kila kitu unachokifanya unafanikiwa kutokana na heshima na nidhamu ya kile kitu. Sawa? Hata msanii anapofanikiwa, wacheza mpira, hata mimi hapa nimekwambia management wa VIP na miaka 8 sasa na huyu jamaa hapa nafanya naye kazi. Sasa huwezi jua miaka 8 yote nime maintain vipi game naye. Nidhamu na heshima na kuheshimu kazi na kuheshimu vijana wangu wa kazi hapa ndani na kumheshimu bosi anahitaji nini na mimi nahitaji nini. Sasa hivi vitu ukiweka mbele lazima ufanikiwe. Alikiba ni msanii fulani mwenye busara sana ukimfuatilia. Hana skendo, sawa. Alikiba ni msanii mwenye heshima sana, hana skendo. Alikiba ni msanii mwenye nidhamu ya hali ya juu kabisa ukimwangalia. Hata anavyoimba anatumia nidhamu na busara ili muziki wake uishi muda mwingi kwa mafansi wake. Sawa. Kwa hiyo Alikiba nyimbo zake nyingi anashindwa kutumia maneno ya ajabu ajabu kwa sababu anaona haya maneno ya ajabu ajabu utamfanya muziki wake usiishi masikioni mwengi muda mwingi kwenye masikio yetu. Sawa. Sasa ukiimba dada matusi matusi sijui nini sijui huyu amekaa hivi huyu amekaa hivi huyu amekaa hivi, si muziki namna tuhitaji. Hayo mambo yalishapitwa na wakati. Sasa hivi tunahitaji muziki mzuri ili uishi vizuri. Sio tuna familia, ukikaa hata nyumbani pale sebuleni ukikaa na familia ukiweka muziki hata mtoto mwenyewe anaenjoy. Sawa, lakini Alikiba anaimba nyimbo ambazo zenye mandhari vizuri kwa sababu hataki kuingiza ingiza matusi wala uuni wala vitu vya kijinga jinga eti kwa sababu ajipatie kiki, hapana. Anaimba mziki kutokana na vile jinsi gani nidhamu yake na utumbu wake jinsi unavyompeleka ndo anachokiimba. Na hata kama akiwa studio anatulia na kumwomba Mungu kwamba hebu Mungu, hebu naomba kabisa hiki kitu ninachokifanya kifike sehemu husika, na naomba katika misali yangu sihitaji matusi, sihitaji kelele, sihitaji kiki, sihitaji kitu chochote. Na ndio maana watu wengi wanampenda. Unajua ukiimba kitu kizuri pasipo kutumia tumia matusi lazima mziki uishi muda mwingi. Na ndio maana yupo mpaka sasa hivi. Mpaka mwaka jana alikuwa na miaka 19 kwenye muziki. Sasa hivi huyu mshapinduka, ana miaka 20, bado anaishi kwenye muziki na muziki ambao unapendwa. Yaani kama ndo anaanza leo. Sasa wewe unaanzaje kumfananisha huyu na watu wengine ambao wanapiga piga kelele huko sometimes wanafanya fanya vitu vya ajabu ajabu mitandaoni mradi kujipatia kiki na YouTube na viewers vingine ambavyo vina mpango, si ndio? Yeah, yuko namna hiyo. Na nahisi kama familia nayo yuko nyuma yake. Unajua Alikiba ukimchunguza mtoto kwenye familia fulani vya dini. Sawa. Na ndio maana utaona jinsi ala zake anavyoimba melody, yani kuna vitu fulani kama kaswida hivi.
Kama umesikiza ngoma hivi, jinsi alivyolalamika lalamika, yani kama kuna vikasuda kasuda fulani hivi amazing, akaona isiwe shida. Akatupeleka Ufaransa kidogo kwa sababu tumeshazoea kutukana tukana matusi tu hapa. Unaona bana? Ya, akatupeleka Ufaransa, katueleza kitu ambacho kwamba mziki unahitaji hivi.
Naona tuhamishe kidogo.
Sio kupiga piga kelele na mziki kuimba imba vitu ambavyo vimetuzunguka mtaani hapa hapa, hapana. Watakuwa badilisha kidogo story, tofauti, maneno, hata watu wengine wanakusikia mziki wako kidogo unakuwa unapaa. Sasa wewe unaanza kumuimba mtu sijui na nini nini, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje, huyu mwingine anaimba sijui nini, sijui nini. Sawa, kuna ushindani, lakini kumbukeni kwamba sisi tunasikiliza mziki wenu. Sawa. Lakini je, utaishi pale nyinyi mnapofikiria? Kwa sababu maisha sio hapa tulipo mimi na wewe. Sawa. Maisha ni kesho kutwa au ni kesho Mungu akipenda, si ndio? Na maisha sio jana, sio juzi. Maisha ni mbele tunakoenda. Tuna maintain vipi maisha yetu hapa tunapoishi na mbele tutaishi hivi hivi, ndio maisha yanapokuwa. Sasa ukianza sasa hivi kupiga piga kelele, mbele utaishije? Ya, na maana ukifuatilia muziki wa kibongo muda mwingi ni makiki makiki, matusi matusi. Tujuzi juzi hapa mwenyewe umeona kwenye mitandao hapa kuna vitu vya ajabu ajabu vinavyoendelea. Huyo mwana hivi kweli hivi mimi kama na akili yangu wewe hivi kweli mimi nikwambia kabisa, yani niamini kabisa wewe ni msanii. Unanijenga mimi kifamilia na kimajukumu kwa vitu vinavyotokea tokea. Unashindwa kidogo, una management, una watu kibao, una watu ambao bana hebu switch hiyo kitu kwanza. Huu sio muda wake. Sawa. Mkabili hivi vitu mambo yakakaa sawa. Sababu ukiangalia sasa mnaanza kulopoka lopoka, huyu analopoka, huyu analopoka, huyu analopoka, huyu analopoka yake. Kwa nini Alikiba asiishi muda mwingi? Hivi vitu vilitokea kina Dudu Baya kipindi hicho, kina nani? Wako wapi? Dudu Baya na Mr Nice wako wapi? Na walikuwa wanafanya muziki mzuri. Na hamna mtu ambaye alivunja rekodi sasa Tanzania au Afrika Mashariki kama Mr Nice. Yuko wapi? Dudu Baya yuko wapi? Wanapiga piga tu kelele sasa hivi. Kwa hiyo muziki wao ulikuwa unaendeshwa na maneno, sio kazi kutoka kichwani. Na ndio maana wamepotea.
Mfuatiliaji, bado unazidi kupiga story na manager wa VIP Barber Shop hapa Kigamboni, Feli. Mzee wangu, labda nikuhamishe kidogo hapo.
Yes.
Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanasemekana sasa hivi. Najua labda pengine unaweza ukalijibu. Tumezungumzia mambo ya Alikiba, lakini moja kati ya mtu ambaye zamani alikuwa ni wa karibu sana wa Alikiba, namzungumzia Queen Darleen, na kuna msala ambao sasa hivi umetokea karibuni wiki nzima ukiwa unasemekana sana hapa. Lakini unasemekana kwamba mtu ambaye sahihi wa kujibu huu msala ni Queen Darleen, kwa sababu watu wanasema kwamba zamani alikuwa na mahusiano na Alikiba. Bwana, mswala wa Mzee Abduli Diamond Queen Darleen, hii unaizungumziaje mzee wangu? Na ikiwa mambo yanapelekea kwa Alikiba ndo ajibu huo msala, kwa sababu yeye labda kuna vitu ambavyo atakuwa aliwahi kuambiwa na Queen Darleen hapo zamani kuhusiana na baba yake Mzee Abduli na Diamond Platnumz.
Narudia tena. Kuna mwanamuziki na kuna msanii. Sitaki kumuingiza mwanamuziki kwenye usanii. Sitaki kumuingiza Alikiba kwenye vitu vya kipuzipuzi. Sitaki kumuingiza legend ambaye anajitambua, ambaye anajua nini anafanya, kuna vitu hivi vya kifamilia. Tumwache Alikiba kwanza, tutamzungumzia baada ya Queen na huyo nani Queen Darleen. Unajua wazazi kama wazazi, au ndoa kama ndoa, au mapenzi kama mapenzi, kuna siri nyingi sana zinakuwepo ndani. By the way, ingekuwa hamna madirisha au hamna vioo, vitu vingi tungekuwa tunaviona. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alitustiri kidogo, kila mmoja anapojificha huwezi kuona ndani. Kwa hiyo hii mimi nimeisikia na nilinipa mshtuko kidogo, kwa sababu ukiangalia mimi nina wazazi. So na hasa kama hivi, na wazazi wangu walishatengana kipindi kingi kabisa. So kiasi kwamba atakapelekea mmoja kupoteza maisha. Sasa leo hii atokee mtu anyambie eti mtu fulani sio babako au sio mamako, mamako ni huyo. Haingii akilini, kwa sababu hivyo ni vitu vikomata, ni vitu vya kifamily. Si ndio? Sandra hakutakiwa kulopoka namna ile. Si ndio? Na hata kama hiko hivyo anavyofikiria yeye, hakutakiwa kulopoka, itakuwa zikae familia pande zote mbili, si ndio? Bana yeye kwa hatua iliyofikia kwa sasa hivi kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wakashibishana wao kwanza ukweli, by the way ndio wakaja kutushibisha na sisi ukweli kwenye mitandao. Lakini alichokifanya Sandra kuwa online, kuwa live, anawajalisha Afrika Mashariki au dunia, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, si ndio? Dunia inamfahamu, Afrika mzima inamfahamu, ana wafanyabiashara wakubwa na makampuni makubwa, yeah? Kama vile na vitu vingi anavyovifanya. Leo hii wazungu au wafanyabiashara wakubwa ambao wanahitaji kufanya biashara mbele, unafikiri wataweza kufanya tena? Kwa sababu tayari kuna vitu vimegushi. Kwanza majina, kama mzee anavyokuambia, ni mkubwa anakuambia huyu sio babake, ndio? Sio babake kivipi? Maana yake unataka kumshusha brand mtoto wako. Unajua mama mzazi kama mzazi, unapopelekewa mkate unasema alhamdulillah. Ila alhamdulillah inaenda kwa mtoto. Mtoto anafanikiwa. Lakini mwisho wa siku mzazi unavokaa tu bila management, bila kitu chochote, unakurupuka tunasema eti yule sio babake Nasibu au sio babake Diamond. Diamond ana miaka 32 sasa hivi au 33 inaenda. Ina maana yake kipindi chote kiwe mzee ulikuwa unamweka wapi? Kwa nini usimwambie mapema? Okay, kwa kipindi ambacho umeshika wewe mimba, si ndio bwana, mpaka mnaenda Kliniki waandikisha kabisa nini kadi hii ni fulani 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 fulani, wewe ulikuwa wapi? Au huyo Nyange alikuwa wapi? Si ndio? Mpaka shule anaenda kuandikishwa Onyango alikuwa wapi? Mpaka dogo anasoma darasa kwanza mpaka darasa saba mpaka form 1, huyo Nyange alikuwa wapi? Na mzee anakuambia alipofika form 1 kidogo ndio tata akajitokeza kati yeye na mzazi mwenzake. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha ya Afrika. Iko hivyo. Kwa sababu hata mimi na mtoto wangu wa kwanza, lakini mwisho wa siku nimegombana naye mama yake. Si ndio? Sasa leo hii kweli bi mkubwa wake baadaye aje kuongea eti kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua, yani kuna vitu ambavyo vinatakiwa tujizuie, tusiutumie huu muziki, si ndio, kwenye vitu vya kifamilia, si ndio? Tusiutumie huu muziki kuharibu kisaikolojia wazee wetu ambao wametulea, wamepata shida, wametabika. Hebu kumbuka miaka 32 nyuma Tanzania ilikuwaje? Miaka 32 au 33 nyuma Tanzania ilikuwaje? Tanzania ilikuwa nchi ambayo kiuwezo, kifikra kwa haraka haraka ulikuwa hamna. Kwa hiyo mbaba kama mbaba alikuwa anatumia njia nyingi kuliko sasa hivi kumpatia mtoto chakula. Si ndio? Kama mzee anavyokuambia alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Japo kwamba sitaki kuongea vitu vingi, lakini miaka ya nyuma maisha yalikuwa magumu. Si ndio? Maisha yalikuwa magumu, njaa ilikuwa kali, kazi hamna, wazee bila kwenda shamba hamna kula. Lakini mzee Nasibu maskini na Mungu, kajitahidi, kamlea Bi Sandra, kamlea na Diamond, ya kamfanya mpaka awepo pale. By the way, sasa hivi mtoto anapata kipato. Unajua, mimi naona bado hajafanikiwa. Mafanikio yake kama ingekuwa imeingia kwenye mata, basi angerudi kwa mzee. Hamna mafanikio bila kujirudisha kwa mzee. Hata kama mzee amekufanya vipi, lakini unavyoona umeshajishika, unaweza kumpa mzee sumni, basi yote anasameheka na tunarudi kwa mzee. Sawa, anasema kabisa kwamba mama alimkataa, si ndio? Kuna kauli mbili hapo, mama alimkataa na yule baba mlezi. Inaingia clean. Unajua sasa hivi sisi tumeshakuwa tunajielewa, hatufinyangu finyangu kama kipindi cha nyuma, si ndio? Na Watanzania hatuwezi kukubali eti leo hii Mama Sandra, nani Bi Sandra anasema eti Mzee Abduli sio baba wa Diamond. Hatuwezi kukubaliana nacho kwa kitu. Asivyoangalia atamkosti mtoto wake, sawa, na atajikosti mwenyewe, kwa sababu watu wako nyuma tu wanamwangalia kwanza anachokizungumza ni nini, sawa. By the way, mimi nahisi ya mambo kama inawezekana kifamilia wakae chini wayamalize, la sivyo yatafika sehemu kubwa tena pazito. Pazito mno. Wewe leo hii unamwambia kama mzee Abdul anapokuambia atoe majina, afute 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 afute. Diamond akae chini aumize kichwa kuanza kufuta mikataba yake yote aliyoifanya hapa duniani, eti I make sense. Haiwezi kuwa sawa.
Unahisi labda kutokana na vitu hivi ambavyo vimeendelea na kwamba sasa hii ndio ile inaenda kwamba mwanamuziki Alikiba ndio mwanamuziki mwenye familia bora ambayo haina songo mbingo zozote mjini kutokana na vitu ambavyo vipo.
Sio Alikiba ni mwanamuziki mwenye familia bora. Alikiba amezaliwa kwenye familia bora, familia inajielewa, yenye umakini, yenye utashi, yenye kujua thamani ya watoto, yenye kujua thamani ya baba na yenye kujua thamani ya mama. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huu ushindi wa Alikiba ni wa muda mwingi, si ndio? Kifamilia, kwa jinsi anavyoishi street, jinsi anavyoishi na jamii, jinsi anavyokuwa kwenye show. Yaani unajua Alikiba anabadilika kutokana na jinsi maisha anavyoyakuta. Sawa? Akiona hapa niishi hivi, anaishi hivi, hapa niishi hivi, anaishi hivi, hapa kuna jamii ya kawaida kawaida, akitaka kufanya hivi anafanya hivi. Huyo ndo mwanamuziki. Msanii muda tunamkuta yupo kwenye gari tu. Hiyo gari wamekupa hawa watu ambao sasa hivi unawamwagia maji. Si ndio? Yeah.
Swali la kizushi la kumalizia, labda tuseme hivyo.
Yes.
Wanasema sasa hivi Alikiba ni mwanamuziki namba 3 Tanzania, yani namba 1 Diamond, anafuatia Harmonize, anafuatia Alikiba. Bro, kwa upande wako unaizungumzia vipi kauli hizi ambazo nasikia watu wengi sana wakizungumza?
Ulisikia wapi nazungumza hiyo?
Karibuni watu wengi sana ambao huwa tunakutana nao mitaani, baadhi ya mashabiki tofauti tofauti ambao wanawapenda labda nini, wanazungumziaga kauli hizo.
Unajua kila kitu kina ukamilifu wake. Kwani mpaka sasa hivi sakata la Mzee Abduli na Mama Sandra, Diamond kaongea kitu? Kuna chochote kaongea? Kaongea chochote? Kwa sababu gani? Mimi naamini hamna ukweli. Diamond sio kwamba mtoto mdogo. Diamond ni mtu mkubwa sana. Tena mtu mkubwa mara mbili. Kiumri na kipesa. Na ndio maana mpaka sasa hivi hajakaa kwenye media akaanza kuropoka. Anajua anachokifanya. Kwa sababu anajua hapa hamna ukweli. Kwa hiyo hata hawa wanawapotosha nyinyi waandishi wa habari, na ukaa kuna ma Instagram, kuna ma FB, kuanza kuonga Diamond ndio msanii namba 1 Tanzania, namba 2 Diamond, namba 2 Harmonize.
Namba 3 Alikiba. Unajua mimi ni mtu wa kusini. Sawa. Na ni mshabiki mkubwa wa Alikiba, mshabiki mkubwa wa Harmonize pamoja na Diamond. Ila ukija kwenye page au listi fulani ya kuzungumza msanii bora eti Tanzania ni Diamond, haina ukweli. Yeah, haina ukweli wote.
Kwa namba moja tunamweka Alikiba.
Msanii namba 1 ni Alikiba. Sawa. Ambaye maintain game zaidi ya miaka 20 na hajashuka. Na kama unakumbuka Alikiba hapa kipindi cha katikati miaka kama 4 5 nyuma hivi alikaa kama miaka 3 hivi bench. Nahisi kama alikuwa pale Kenya anasoma soma mambo fulani hivi. Na Diamond yuko moto. Lakini brother alisema mimi kiti changu kina vumbi tu. Nikija nafanya hivi biashara imeisha. Nini kilichotokea? Alitumia skendo. Alitumia mademu za skendo. Alimtumia bi mkubwa, alitumia kitu chochote. Aliingia studio, kamomba Mungu, katoa ngoma, biashara imeisha mpaka sasa hivi anaishi. Sasa unaniambiaje msanii namba 1? Unaniambiaje msanii namba 1 anakuwa na matukio matukio ya kutufanya sisi mafans tumwandame yeye? Sikiza blaza. Mafanikio yote yanatokana na nidhamu na busara. Sawa. Na namba 1 ujipangie wewe. Namba 1 tunapanga sisi mafans. Unajua mziki umetokea wapi, unaenda wapi. Na wewe mziki umeutoa wapi, unaenda wapi. Huwezi kuwa namba 1 kwa matusi matusi na skendo skendo na vitu vya ajabu ajabu vinavyoendelea katika hii dunia. Hauwezi kuwa namba 1. Hata wazungu wanafanya kitu kiakili. Yeah. Hata mzungu anafanya biashara kisha dosari moja tu, hawezi kufanya kazi na wewe. Lakini si kibongo bongo hata tunaweza kufunga mikataba na dosari za mitano tunafunga mikataba. Sawa? Yeah.
Bwana bro, mimi nadhani kama tumalize interview.
Yeah.
Yeah. Bwana, nilikuwa nikipiga story na manager wa saluni ambayo iko hapa maeneo ya Kivukoni Feri, inaitwa VIP Barber Shop mzee. Bwana, hebu watambulishe vizuri labda huduma kidogo ambazo zinapatikana hapa.
Nachoomba tu wananchi wangu wa Dar es Salaam, wa Tanzania, karibuni sana VIP Executive Barber Shop. Hii ni barber shop kubwa sana hapa Kigamboni. Iko Mikinda upande wa kushoto karibu na mbunge wetu mzee mbunge wetu wa Kigamboni, opposite kidogo tumepishana hapa. So karibuni sana, kuna huduma nyingi zinapatikana hapa ndani. Kuna sauni mbili, kuna hapa kuna room VIP. So kuna nyoa, mablaki, magic, scrub. Kuna aina tofauti za scrub. Aina za scrub zipo zaidi ya aina 15 na kila scrub ina bei yake. Na hapa kawaida kunyoa kawaida na scrub kawaida, ukienda room VIP kuna bei zake na kunyoa kwake. Kwa hiyo wateja wote karibuni sana VIP Executive Barber Shop. Huduma zote bora zipo, kuna watoto wazuri kama wote, na ukija unapokelewa kwa wakati. Usalama nje, CCTV camera zipo hapo nje. Hapo kuna waosha magari, kuna kahawa, kuna matunda. Kwa hiyo karibuni sana, huduma zote zinapatikana. Nashukuru sana,
Bwana bro, kama umetisha hivi.
asante sana.
Sio unaitwa?
Naitwa Shigete Gwan.
Na kwenye Instagram nini unapatikana hivi?
Kwenye Instagram hii ofisi VIP Barber Shop namba 1. Instagram yangu Shigete Mteremko Barber Shop.
Bwana tisha sana mzee wangu.
Aisee, karibu sana.
Poa poa.
Pamoja sana.
Haina noma bwana, kama unavyomsikia bro ametoka kuongea vitu vingi sana. Kwa hiyo omba acha comment yako, umeonaje kwa vitu ambavyo amevizungumza hapo? Acha comment yako ili mada tuweze kule sawa. Asante.